Ikiwa tunamaliza ungwa yetu ya kwanza au kumi la kwanza la mwezi huu wa saba, tunakwenda kuangalia kumalizia siku 20 zilizobaki. Naona siku zinakwenda haraka haraka, miaka inasonga, siku zinasogea zaidi. Na leo nataka tusikilize hadithi hii au story hii ya kaka huyu ambaye anasema nilijiunga Freemason bila mke wangu kujua. Hii ni moja ya siri ambayo niliapa katika maisha yangu yote, nisingeitoa kwa mtu yoyote yule mpaka siku naingia kaburini. Hata mke wangu niliyelala naye kitanda kimoja kila siku hakujua kabisa kinachoendelea, zaidi ya kuona pesa nyingi zinaongezeka tu. Imani yangu na mambo ya ajabu ama ya kishirikina niliyokuwa nafanya, nilitaka nijue mimi tu na wale washirika wangu ama viongozi wa Freemason na mke wangu kipenzi. Nilijitahidi asijue, na alichojua mimi ni mfanyabiashara maarufu tu mwenye hofu ya Mungu, ingawa nyuma ya panzia nilikuwa mtumishi wa imani ya Freemason ambayo yeye binafsi angejua basi angeniacha kiukweli, maana nilivyokuwa nayafanya ni makubwa mno. Ilikuwa sio kazi rahisi kujulikana kwa mke wangu kipenzi au marafiki wa karibu pamoja na majirani. Ukiutazama uso wangu na kunijadili usingefikiria iwapo ningeweza kujiunga na Freemason. Nilionekana mtu mwenye upendo, mnyenyekevu, mtiifu na anayejali watu bila ubaguzi, lakini katili sana nyuma ya pazia. Kuua kwangu ilikuwa kama kuchinja kuku ama ng'ombe tu. Sikujali chochote, hata Mungu sikumwogopa. Ilikuwa heri niue watu hata 10 kwa siku, lakini sio utajiri upungue hata 100. Hilo sikupenda kabisa kiukweli. Nilijiunga na Freemason jijini Mwanza na ilikuwa kama mzaha tu, lakini ndio ulikuwa ukweli kuwa tayari ni muumini wa imani hiyo. Kipindi hicho wakati najiunga ilikuwa siri kubwa sana, na siku zote nilitamani kuendelea kujificha, ila nimeamua nieleze ukweli wa kisa changu, namna nilivyojiunga na kuwa milionea na mwisho kuwa maskini mwokota makopo ninayeshinda na nzi badala ya magari na mke wangu kipenzi. Sitaki kuwafundisha watu wafanye hivyo kwa sababu najua itawagharimu maishani mwao kama ilivyonigharimu mimi ambaye kwa sasa sina mbele wala nyuma, nipo nipo tu, hata sijui nafanya nini chini ya jua. Naomba ukumbuke kuwa sio kila utajiri ni mzuri. Hapana, sio mzuri hata kidogo. Jua kuwa wapo matajiri wanaoteseka kwa kuwatoa ndugu zao, wazazi wao kafara. Hayo ni mateso makubwa sana na ni baadhi tu, ila yapo mengi makubwa mno. Naanza na jina langu kamili. Naitwa Baraka Gadiel Menyego. Natoka wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Kabila langu ni Mngoni wa mkoa wa Songea. Wazazi wangu walifariki miaka 20 iliyopita kwa ajali ya gari. Nilisikitika sana kuwakosa wazazi wangu na kipindi kile umri wangu ulikuwa mdogo sana. Maisha kwangu yaligeuka kuwa machungu sana, kwani ndugu walianza kunilea, walipora mali zote wakidai baba na mama walikuwa wanadaiwa. Hivyo mimi Baraka sina changu zaidi ya nitaendelea kupewa misaada. Niliumia sana jamani kuambiwa hivyo. Yaani nyuma yetu, nyumba zetu, mashamba na mali zingine eti wanachukua zote. Basi sikuwa na la kufanya zaidi ya kusubiri kuona kinachoendelea. Maisha kwa moja ya ndugu zetu ambaye ni shangazi na ndiye aliyekuwa anatuletea yaliendelea kuwa magumu mpaka mimi na wadogo zangu tukaamua kuhamia kwa bibi yetu mzaa baba ambaye yeye alikuwa anaishi nje ya mji kidogo. Tulipofika kwa bibi yetu tulimwambia kila kitu, magumu na mateso tunaopitia toka kwa shangazi yetu. Bibi yetu alituonea huruma sana kiukweli mpaka alitoa na machozi. Tuliendelea kuishi pale huku tukisaidia kazi, maana yeye hakuwa na nguvu za kulima, na ukizingatia sisi tu tayari tupo watatu, mimi na wadogo zangu wawili wa kiume na wa kike. Kwa maana hiyo tulihitaji chakula kingi, hivyo ilibidi tuwe tunafanya kazi za mashambani kwa bidii ili tule.
Bibi yetu licha kuwa alikuwa hana nguvu, lakini alikuwa akifanya kazi ya kusuka vitambaa na kulima kidogo, ingawa hakuweza kuumudu vizuri kutokana na pembejeo za kilimo kuwa ghali sana. Pamoja na hayo pia bibi yangu huyu ambaye kiukweli umri ulikuwa umeenda hakuweza kunisomesha mimi na wadogo zangu, hasa mahitaji ya shule. Hivyo tulijikuta tukiacha shule na kuwa watu wa nyumbani, kumsaidia tu bibi kazi za nyumbani. Enzi za utoto wangu nilikuwa nina ndoto za kuwa tajiri mkubwa. Bibi, wadogo zangu na marafiki zangu walinishangaa kwa hali ya familia yetu na ndoto zangu vilikuwa vitu viwili tofauti kabisa. Lakini licha ya wao kunishangaa, marehemu baba yangu alinitabiria na kuniambia, Baraka, lazima utakuja kuwa tajiri. Sikutaka kupuuzia kauli hiyo, niliheshimu na kuitunza katika kumbukumbu za ubongo wangu, huku nikiamini kuwa ipo siku ningeweza kulisha familia yangu yote na wenye uhitaji wangu na wenye uhitaji wote, pamoja na kutoa ajira katika kampuni yangu ama biashara zangu ambazo ningezifungua. Lakini ukiacha ndoto hiyo, kwa sisi vijana ama watoto wa Kiafrika kuna ndoto nyingine ambayo kila mtu anayo. Nayo ni kutoka nchi uliopo ukiwa maskini na kwenda nchi zilizoendelea huko Ulaya na kule kuwa bilionea, kisha unarudi nchi yako maskini na kuwekeza kiasi cha kushikilia uchumi wa nchi yako na dunia kiujumla. Tuache hayo ya ndoto, turudi kwenye mkasa wangu ambao tunauanza rasmi. Kama ambavyo nimejitambulisha hapo awali na kusimulia kidogo baadhi ya maisha, basi nianze kujitambulisha tena kwenu ndugu zangu mnaofuatilia kisa hiki ambacho kiwe funzo kwa wengine kuwa sio vizuri kufanya kama ambavyo mimi nilifanya na mwisho kujikuta mwokota makopo. Kwa majina ya serikali na ya kubatiza naitwa Baraka Gabriel Menyego. Umri wangu ni miaka 38 kwa sasa, na utajiri niliokuwa nao ulitokana na juhudi zangu za ukatili. Nikisema ukatili namaanisha kuua. Ni kweli Freemason wanawajaza watu mapesa, lakini sio kurahisi kama watu wanavyodhani na kufikiria. Simshauri mtu kujiunga, maana watu wengi hujiunga kutokana na maisha duni au hutamani sana kuwa matajiri katika kipindi kifupi bila kujua kuna matatizo makubwa mbele yao ambayo yanaweza kumgharimu yeye na familia yake. Lengo langu la kuandika mkasa huu unaohusu maisha yangu ni kuwaelimisha vijana wengi na vijana wenzangu yale niliyoyafanya ili wajifunze athari na faida za utajiri wa haraka. Jamani, shida hazizoeleki, kwani kila siku huibuka kwa njia tofauti. Kama jana ukula chakula, kesho unaweza ukalala chini kwa kufanya kazi ya mateso na huenda ikagharimu maisha yako. Wazazi wangu walipofariki na kuanza kuishi na bibi, mimi na dogo zangu, hali ilikuwa ngumu. Shule hatukuweza kuendelea na badala yake mimi mkubwa nilianza kufanya kazi za vibarua ili kupata pesa ya kukidhi mahitaji yangu na ya bibi pamoja na wadogo zangu. Nilijifunza kazi ya kuosha magari, kubeba mizigo na kufua nguo za watu. Yote hiyo ni mikono ya familia yangu iende kinywani. Siku moja ilifika kijana mmoja na gari kali sana sehemu niliyokuwa naoshea, huku akiwa pesa nyingi sana kwenye gari lake. Namuita kijana kwa kuwa kwa kipindi kile nilikuwa mdogo, hivyo sahihi nimuite kijana, maana kwa kukadiria alikuwa na umri wa miaka 29 au 31 hivi. Kiukweli nilitokea kuzoeana naye kwa muda mfupi tu, maana kila siku alikuwa anakuja. Ile nafasi ya kuzoeana naye sikutaka kuipoteza kabisa. Siku moja nilimuuliza, vipi umepataje pesa nyingi vile ukiwa na umri mdogo? Maana alikuwa na majumba manne ya kifahari, magari, mke mzuri na vitu vingi pia. Kabla ya kunijibu kwanza alicheka sana mpaka nilihisi labda kanidharau kutokana na umaskini wangu ambao kiukweli sikupenda, ila ndiyo hivyo nami nilijikuta maskini. Lakini tofauti na nilichofikiria mimi, baada ya kucheka sana aliniambia. Hii hapa ndo mwisho wa sehemu ya kwanza. Tuendelee sehemu ya pili tuone kaka huyu Bahati Ambiwa nini na kaka huyu ambaye ni mwenye mapesa na ambaye alikuwa akimcheka kwa swali lake hilo ambalo alimuuliza Amdi Mtei. Tusikose katika sehemu ya pili ya story hii. Asanteni, niseme tu bye bye.